من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Allahi taala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ahmad Madiginyo, Brazilian born in Kenya by mistake. Nafurahi sana kwa ndugu yangu Abdinasir. Huyu si ndugu yangu, ni mtoto wangu eh. Mimi naonekana mdogo, lakini huyu nampeleka skuli mwenyewe bwana. He can attest to it yani. Alhamdulillah. Hii yote kwa sababu ya mazoezi tu ndio naonekana junior bado. Lakini alhamdulillah sisi wazee bwana. Mababu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Majunia nanyi sikieni pia bwana, kama kuna majunia. Mazoezi muhimu sana bwana. Sawa sawa katika mpira alhamdulillah ndio nitufanya paka leo tutacheza ball. Kwa hivyo nashukuru ametualika. Kwa upande wetu wa Mombasa tuna viongozi ambao nimekuja nao hapa. Tuna president wa, yani chairman wa Mombasa Football Association Juma Goshi bwana, ndio yule pale Sheikh Juma Goshi. Alafu tuko na chairman wa FKF Mombasa branch Al Amin. Yule ndugu yangu mdogo lakini anaonekana buda, unaona? Yule ndio chairman. Alafu tuna Ustad Salim, principal wa Abu Huraira School, ambaye ni sekretari wa Mombasa Football Association, na mimi ni vice chairman wa Mombasa Football Association, ambayo pia ni football captain wa Mombasa Sports Club for the last 20 years eh? Mpaka leo yani bado ni captain. Sijui Abdinasir kama ataweza hiyo. Kwa hivyo alhamdulillah tushukuru bwana chairman Ibrahim Muhammad Hurais Ibrahim, Huria Ibrahim. Mimi nazoea ile babu. Kwa hivyo kwa leo tungependa chairman wetu kidogo azungumze wawili wale ili tumkabidhi huyu Abdinasir ndugu yetu certificate yake.
Ndugu yetu legend wetu Mohamed Madigi, kwa heshima na taadhima, nikitumai ya kwamba sote tuko wazima na twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya na umri mpaka tukafika wakati kama huu wa sasa. Ni heshima kubwa kwetu sisi viongozi wa kandanda kwamba tumealikwa tuje tujumuike katika sherehe hii ambayo tunamtambua na tunamsherehesha mmoja wetu ambaye amepewa wadhifa wa kuwa kiongozi katika masala ya michezo katika jamii nzima ya Somali Community. Sisi twampongeza kwa dhati kwa sababu twajua ya kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu na watu kumchagua yeye ni lazima waliona kwamba yuwatosha na yuwafaa, na tuna imani ya kwamba atapeleka jamii mbele katika harakati za uongozi wake. Nikizungumzia kuhusu masuala ya michezo, twajua ya kwamba michezo sasa hivi ni jambo ambalo linaweka watu pamoja na ni jambo ambalo limekuwa ni sababu ya kuleta amani katika maeneo yetu. Kwa hivyo kiongozi ambaye anachaguliwa ili kuendesha michezo katika jamii lazima tumpe heshima kubwa, kwa sababu yeye yuwachangia kuweka amani katika maeneo yetu. Vile vile pia yeye kiongozi wa michezo yuwachangia kukuza talanta za vijana wetu ili wasiingie katika maadili mabaya. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba ndugu yetu Abdinasir wadhifa amepewa yuwatosha na kazi ataifanya na jamii yote itaenda mbele, na sote kama ummati Muhammad tutashirikiana ili kuonyesha ya kwamba mambo yamekamilika. Kwa hayo machache, pongezi sana, na sisi wana viongozi wa kandanda tuko pamoja, tutashirikiana na wewe bega kwa bega ili kazi yako ionekane na watu wafurahie uongozi wako. Asante sana na Mungu atubariki. Namkaribisha ndugu yangu Al-Amin ambaye ni kiongozi wa chairman mwenzangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo turegeshe alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa na uhai mpaka leo, na twajua sote kuwa kuna ugonjwa wa COVID. Wale walioenda mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Kwa hivyo mimi sina mingi, naonavyo mingi ashazungumzwa na brother yangu na chairman wa Association Football. I think chairman wetu pia namfahamu vizuri, natoka naye mbali, na pia Gatuso ni kuwa hii ni certificate we are going to give you, lakini si tunataka utenda kazi. What we need from you yani ni utenda kazi. I think sisi tutashirikiana na nyinyi kama FKF. I was elected nonavo last 3 months na sasa mimi ndio FKF Mombasa County. Kwa hivyo tutashirikiana kwa karibu zaidi, kwa sababu malengo ambayo inaleta watu pamoja kama alivyosema chairman wetu ni sports, ni football. Leo sisi sote tumekuwa ndugu moja na tumeongezwa kuwa na udugu kwa sababu ya michezo. Kwa hivyo tumejuana sana kwa sababu ya nini? Michezo. Nataka kuongezea tu kitu kimoja, ni kuwa mtoto kijana kuwa aweza kuwa hapendi skuli, hapendi madrasa, lakini anapenda michezo. Kwa hivyo hii michezo kama sisi kama viongozi, kama wazee wao tutayasimamia kuwa ikifika wakati wa swala waingie msikitini waswali, ikifika wakati wa Ramadhani tufunge, yani kuwe na maadili mazuri kwa wale watoto. Kwa hivyo automatic wale watoto watakuwa katika njia mzuri ambao sisi malengo yetu zaidi yako hapo. Na kwa hayo kidogo tuliyozungumza, shukran, jazakallahu khair. Naam, na chifu wetu karibu bwana.
Asalamu alaikum. Sikutarajia kuzungumza, lakini kwa sababu nimealikwa nizungumze, nataka kumpatia nasaha ndugu yangu ya kwamba majukumu ndio umepatiwa. Kwa hivyo inshallah ukiweza, manake kupitia michezo ndio vijana wanaepukika na mihadarati, wanaepukika na tabia zote hizi chafu. Kwa hivyo ni safari ambayo unayoanza si nyepesi kama unavyoifikiria. Ni majukumu, na jipange uone vipi tunaweza, sababu hapa alhamdulillah kuna asasi za michezo zote. Sisi kwa upande kama mimi ndio naibu wa chifu wa ile eneo, kwa hivyo pia kama sisi kuna njia yote tunataka tunaweza kusaidia kwa upande wa permit nini nini, naweza ukaja ofisini tukaweza kusaidiana, lakini jua ni majukumu umepatiwa ili ya kuweza kupeleka umma mbele. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika hili jambo na akuwezeshe kwa dhamira ambayo umepatiwa kwa hili jambo. Kwa hayo machache inshallah tasema asante sana.
Geuze hivyo. Sawa sawa bwana. Sports chairman has been elected as a sports chairman by the Somali community the third day of January 2021 by Chairman Muhammad Huriya Ibrahim. Shukran jazilan. Alamin na Gosh, njoni muwape certificate. Sasa. Chairman Goshi hiyo yake bwana. Ana Chairman Alamin pia mpe. Ampata gold na silver huyo. Unajua mkali sana. Lazima apate mbili bwana. Na sekretari wa FKF Sheikh Salim atampatia kikombe pia hichi. Top scorer bwana huyo tutamtambua. Yuko vizuri sana. Shukran jazilan. Asante. Nafikiria tushamaliza sasa, wazee waingie ground sasa. Tucheze mechi na nyinyi sasa. Piga picha nao bwana.
Picha moja tu ya kuwa pamoja.
Get together ile.
Get together Chairman. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Insha Allah, saad u ogtihiin waxaa waye isboortiga dhalinyaradu isu keenaa dhibaatooyinka iyo maarata muxuu ahaa dhibaatooyinka iyo maarata muxuu ahaa wax yar maarata muxuu ahaa wixii dhibaato dhacay mise caruurta iyo waxaas waxay u fiican yihiin isboortiga in la keeno si isboortiga maarata uu noqdo dadka wax isu keeno maarata jamaacadda dhan isu wada keeno. Anigoo ah Cabdinaasir Ibrahim Jaamac, insha Allahu tacaala jagadan la ii doortay oo ah guddoomiyaha guud ee muxuu ahaa Kenya, waxaan insha Allahu tacaala isku dayaa inaan dadka isu keeno, aana maarata ku dadaalo insha Allah muxuu ahaa wixii aan maarata ku horumarin lahayn qoomkeena insha Allah. Nashkuru insha Allah Taala, kwa Kiswahili nitazungumza kidogo. Sports kama kawaida ni kuwaleta watu pamoja inshallah taala, na nitajaribu kama Abdinasir Ibrahim Jama kuwaleta watu pamoja vile nimechaguliwa na wenzangu inshallah taala, na naomba Mungu anisaidie kwa hii kazi ambayo nimepewa inshallah. Shukran.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa umahadsan tahay walaalkii Botan. Caawa meeshaan Nyali waxaan ku dooranay walaalkeena Cabdinaasir inuu ahaado guddoomiyaha guud ee isboortiga ee Kenya. Anigoo ah guddoomiyaha isboortiga iyo dhalinyarada magaalada Mombasa, aad baa ugu faraxsanahay inaan si wanaagsan ula shaqeeyo walaalkeyga Cabdinaasir Ibrahim Jaamac. Aad iyo aad waa mahadsantahin dhammaantiina wixii inta kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaan mahadcelin celinaynaa guddoomiyaheena Mombasa, Maxamed Xuriye Ibrahim. Waa community jiraan nahnay oo weligood wada shaqayn jirtay, haddana wada shaqaynaynaa. Dhallinyaradeenana waana garab taagiin. Kabtankayga waa kana, kabtanka Mombasa Xasan Bare garabkayga taagan. Marka wax dhib ma jiro insha Allahu tacaala. Walaalkeena waxaa calaama saarnay inuu yahay guddoomiyaha guud ee isboortiga ee Kenya, Cabdinaasir Ibrahim Jaamac. Waana ku faraxsanahay walaalkayga oo intaas sana isla shaqaynayn, haddana waa wada shaqayn doonaa insha Allahu taala.
الرحمن الرحيم والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin weyn waaye. Waxaa la doortay chairmanka kubadda, Mr Cabdinaasir. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, intii macnaha diintana faraysa inaan physical noqno. Marka insha Allahu tacaala Cabdinaasir certificatekiiska waa siinay maanta, wax kasta waa okay. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdi, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk. Shukran.